Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News ya FGA TV. Karibu. Kwanza tuangazie dondoo za habari. Wanafunzi waendelea na masomo. Chambuzi yakinifu, mipango yawekwa kusherehekea Idul Fitri. Na katika michezo na burudani, wanafunzi Fountain Gate watoa maoni juu ya robo fainali ya klabu bingwa. Naam, hujambo mtazamaji wetu wa FGA TV popote pale ulipo. Karibu katika dakika 30 za habari, maelezo na matukio yaliyojiri ndani na nje ya taasisi ya Fountain Gate. Langu jina Hadija Khalid. Karibu. Wanafunzi wa madarasa ya mtihani katika shule za Fountain Gate Dodoma wamesalia shuleni hapo kwa ajili ya kuendelea na masomo. Celine Richard ana taarifa zaidi.
Akizungumza na FGA TV, mwalimu wa taaluma shuleni hapo, ndugu Otieno amesema lengo ni kuwasaidia wanafunzi ili kuongeza ufaulu.
Ofisi ya taaluma tumeweka mikakati au tumeweka mipango, na mipango inalenga katika kuwasaidia wanafunzi wa madarasa ya mitihani kwa maana ya kidato cha pili na kidato cha nne. Tunategemea kupata ufaulu mkubwa, kwa maana tunategemea kuwa hata na division 1 na zaidi. Tunaamini walimu wetu tuliowaweka katika madarasa ya mitihani wanapambana kusudi kuweza kufanikisha, na tunaamini kwamba safari ndefu inaanza na hatua moja. Tunaamini hii safari ni ndefu na inshallah tutakutana Novemba, na mwakani mwezi wa pili tutakutana katika matokeo.
Nao baadhi ya wanafunzi wa madarasa hayo ya mitihani wamekuwa na haya ya kusema.
Tumeweza kutumia muda wetu wa likizo kubaki camp ili tuweze cover topics mapema na kuweza kufanya revision tukielekea mtihani wetu wa taifa na mitihani mbele ijayo kabla mtihani wa taifa.
Kempu hii inatusaidia form 2 na form 4 kujiandaa vizuri na mitihani ya mwisho.
Shirikiana na walimu wetu wa Fountain Gate kuweza kufaulu mtihani na kuiletea shule yetu heshima.
Hii ni moja kati ya mikakati ya kuhakikisha wanafunzi wa shule za Fountain Gate wanafanya vizuri kitaaluma. Mimi ni Selina Richard John wa FGA TV.
Katika kusherehekea Pasaka kwa waumini wa dini ya Kikristo, baadhi ya wanafunzi wa shule ya Fountain Gate Dodoma wameushukuru uongozi. Undani wa taarifa hii tuungane na Angela Zakaria.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanafunzi hao wameushukuru uongozi kwa kujali na kuwaruhusu kwenda majumbani kwa ajili ya kusherehekea sikukuu, licha ya kuwa ni madarasa ya mitihani.
Ningependa sana kuishukuru shule na uongozi wa shule kwa kutuachia sisi wanafunzi ambao tunaishi hapa Dodoma kuweza kwenda kushiriki Pasaka na kufurahi na wazazi wetu. Na pia ningependa kushukuru uongozi wa shule ulitusupport enzi za Kwaresma. Tulikuwa tunafunga na tunaweza kufuturu hapa hapa shuleni.
Nikipenda kushukuru uongozi mzima wa Fountain Gate kwa kuweza kuwa nasi kipindi cha Pasaka na kusherehekea nasi wanafunzi tuliobaki shule, kwa kumaanisha form 4 na form 2. Tumeweza kusherehekea pamoja kama familia. Ni faraja kwetu, tumeweza kufarijika. Ingawa wengine waliweza kwenda nyumbani, lakini pia tuliobaki shule tumefarijika sana kusherehekea pamoja na walimu na walezi wetu wa shuleni.
Shule za Fountain Gate zimekuwa zikijali sana imani ya kidini kwa wanafunzi wake. Nikiripoti kutoka hapa Dodoma, Tanzania, mimi ni Angela Zakaria, FGA TV.
Taarifa hiyo inatupa wasaa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuwa na Je Wajua. Lakini endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok, YouTube FGA TV na Instagram FGA_TV.
Mkuu wa shule ya Fountain Gate Mwanza Secondary School anakaribisha maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule yetu kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne na kwa wale wanaotaka kusoma pre-form 5. Usaili ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hapa hapa shuleni Fountain Gate Mwanza Secondary School. Wasiliana nasi kwa simu namba 0749 210 007 au 0678 889 660. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi na sasa ni wasaa wa Je Wajua. Je wajua kuwa licha ya kwenda likizo kwa wanafunzi wa Fountain Gate Dodoma, bado ulinzi umekuwa ukiimarishwa shuleni hapo?
Kwa majina naitwa Matias Mwasamira, ni mlinzi wa shule ya Fountain Gate Dodoma. Katika kipindi hiki cha likizo ulinzi wetu unaendelea kama kawaida kwa sababu tuna watoto ambao wamebaki shule. Tunao wanafunzi wa form 2 na form 4 wapo pamoja na mali za shule ambazo zipo humu ndani. Kwa hiyo sehemu zote zipo salama pamoja na mali zote zipo salama. Kwa hiyo kiujumla niseme ulinzi unaendelea kama kawaida.
Na hiyo ilikuwa ni Je Wajua, na sasa ni wasaa chambuzi yakinifu. Na katika chambuzi yakinifu tupo na kiongozi wa dini ya Kiislamu katika shule ya Fountain Gate Dodoma akituelezea juu ya maendeleo na maandalizi ya kusherehekea sikukuu ya Idul Fitri shuleni hapo yalivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil wahda wa thanau lillah wala haula wala quwwata illa billah, ma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awali kabla yote ningependa nihusie nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha pamoja na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameueleza. Ningependa kuzungumzia mambo mawili katika taasisi yetu. Jambo la kwanza ambalo ningependa nizungumzie nikiwa kiongozi wa dini kwa upande wa taasisi ya Fountain Gate ni kuhusu swala la maendeleo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walillahi alhamdu, kwa kiasi kikubwa taasisi imejipanga vizuri katika masala ya maendeleo, hususan kwamba kwa vijana wetu wa Kiislamu, hususan zaidi ni kwamba katika maendeleo ambayo kwamba wamejipanga ni katika swala zima la kuweza kuwafuturisha vijana toka tumeanza mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka kuelekea kipindi cha sasa hivi, dakika za mwisho hizi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, taasisi imejipanga vizuri katika maendeleo kuweza kuwafuturisha vijana. Lakini jambo la pili ningependa nizungumzie kuhusiana na swala zima la kuweza kusherekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Kwa upande wa taasisi yetu tumejipanga. Jambo la kwanza ambalo tunahitaji kuweza kulifanya ndani ya sikukuu ya Eid, kwanza ni kwenda kusherekea na Waislamu wenzetu katika misikiti mbalimbali. Tukitazama ni kwamba swala la Eid ni wajibu kwa upande wa Waislamu ulimwengu mzima. Lakini tukirudi katika taasisi tumejipanga. Jambo la kwanza tunahitaji kuweza kusherekea katika siku hiyo ya Eid kwa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo tunahitaji kuweza kulifanya katika taasisi yetu ni kuweza kuwashindanisha vijana katika swala zima la kuweza katika mashindano ya tahfidhu al-Qur'ani ama kuhifadhi Qur'ani. Jambo hili tunaweza kulifanya katika kipindi hichi cha sikukuu ya Eid al-Fitr. Jambo la pili ambalo tunatarajia kuweza kulifanya katika Eid al-Fitr ni kuweza kufanya mashindano mbalimbali.
Hiyo ilikuwa ni chambuzi yakinifu. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaungana na Abdurrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali, msingi na kutwa, inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri nyumba kwa nyumba, chakula, michezo na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba 0745890902. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.
Asante sana Hadija Halid kwa kunipa nafasi hii ya kumhabarisha mtazamaji wa FGA TV habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abdurrahman Kondo. Karibu. Tukianzia hapa mkoani Dodoma kuelekea mchezo wa marudiano kwa timu za Simba na Yanga hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, wanafunzi wa Fountain Gate Dodoma wana haya ya kusema. Junior Victor Kizito ana undani wa taarifa hiyo.
Mchezo wa marudiano wa klabu bingwa barani Afrika kwa timu za Tanzania itapigwa Aprili 5. Simba baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani watakuwa ugenini dhidi ya Al Ahly kama ilivyo kwa Yanga ambavyo watakuwa ugenini dhidi ya Mamelodi Sundowns mara baada ya sare ya 0-0 katika mchezo wa kwanza. Hapa wanafunzi wa Fountain Gate wanaeleza maoni yao zaidi.
Kwangu mimi nikiangalia Yanga walizidiwa possession kwa asilimia kubwa na mechi ikaisha draw draw, ambao walichezea Mkapa Dar es Salaam, ambao mechi yao inaenda tarehe 5 mwezi huu ambao itakuwa ni Ijumaa South Africa, na natakia kila la heri Yanga.
Mchezo wa marudiano wa Simba dhidi ya Al Ahly utakaochezwa pale Misri. Mchezo huu utakuwa ni mgumu sana kwa Simba kwa sababu Simba alishapoteza 1-0 nyumbani. Kwa hiyo kazi kubwa ya Al Ahly itabidi ni kuzuia, itakuwa na presha kubwa kuzuia lile goli lisiingie. Na kazi kubwa ya Simba itabidi ipambane kuhakikisha inapata goli au kusawazisha. Kwa hiyo mchezo huo ni utakuwa mgumu na ni mzito ambao utakuwa na mvuto ndani yake.
Matumaini ni makubwa kwa wanafunzi hawa wakiwa ni miongoni mwa Watanzania wanaoamini timu zao zitafanya vizuri. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Junior Victor Kizito wa FGA TV.
Asante sana Junior Victor Kizito kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi wa Fountain Gate Academy na rais wa klabu ya Singida Fountain Gate, ndugu Japhet Makau aendelea na ziara yake nchini Afrika Kusini. Malasi Ndefula ana undani wa taarifa hiyo.
Akiwa nchini humo, Rais wa klabu ya Singida Fountain Gate ndugu Japhet Makau amesaini mkataba wa makubaliano ya kushirikiana na klabu inayoshiriki ligi kuu ya nchini Afrika Kusini, huku maeneo ya kushirikiana yakiwekwa wazi katika mkataba huo.
My name is Japhet Makau, President of Singida Fountain Gate. Today is a big day for us. We are going into partnership with one of the big clubs in South Africa. South Africa is one of the developed countries. So we feel like this partnership will bring a lot of benefits to not only Singida Fountain Gate, but also the country at large. In our relationship, we have agreed that we will have exchange of technicalities. So some of the coaches from our side, you know, can go to Tanzania to help that side, and also the coaches from Tanzania can be able to come here. But also capacity building. This relationship also will give opportunity for our players to go within our two clubs. And we feel like this will be very, very big for both our two clubs and the country at large. So thank you very much, Chairman. And we are ready to sign this agreement, which will last for at least 3 years before thinking of renewal. Thank you. Thank you. Thank you.
Ushirikiano huo ambao umetajwa kuwa ni wa kimkakati utahusisha kubadilishana uzoefu kwa makocha, wachezaji na wataalamu wa kuchambua michezo, ikiwa ni taaluma inayoshika kasi kwenye mpira wa kisasa. Malasi Ndefula, FGA TV.
Malengo ya Fountain Gate Academy kupaa kimataifa yanazidi kutimia mara baada ya majuma kadhaa hapo nyuma wachezaji watatu kufuzu majaribio nchini Kenya. Abdul Zulu ana undani wa taarifa hiyo.
Nyota watatu kutoka ndani ya Fountain Gate Sports Academy kutoka timu ya Under 17 wamefuzu majaribio ya mpira wa miguu yaliyofanyika nchini Kenya katika shule ya Juja kuanzia Machi 24, 2024. Wachezaji hao ni Gaston Katunzi, Eric Marco na Juma Bushiri, huku majaribio hayo yakitarabiwa na Nastic Sport Academy kutoka nchini Hispania. Huu ni mwendelezo wa vijana kutoka Fountain Gate Academy kuendelea kupata nafasi anga za kimataifa kufuatia juhudi za taasisi hiyo. Vijana hao wataungana na vijana wengine wengi ndani ya Fountain Gate Academy ambao wamepata nafasi ya kuendeleza vipaji vyao kimataifa. Mimi ni Abdulwahid Mohamed Zulu, FGA TV.
Asante sana kwa kuwa nami katika habari za michezo na burudani. Sasa nikuje kwake Hadija Halid. Langu jina ni Abdurrahman Kondo. Kwa heri.
Asante sana Abdurrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha, tuangazie tena dondoo za habari.
Wanafunzi waendelea na masomo. Chambuzi yakinifu mipango yawekwa kusherehekea Idul Fitri. Na katika michezo na burudani, wanafunzi Fountain Gate watoa maoni juu ya robo fainali ya klabu bingwa.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, mimi ni Hadija Halid.
Kwa heri.
Uongozi wa Fountain Gate Schools Tanzania unawatangazia nafasi za masomo kwa shule ya Fountain Gate Academy Morin Memorial School iliyopo Mkundi, Morogoro. Ni shule ya awali inayochukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1.5 na kuendelea. Piga simu namba 0745 890 902. Pia shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro iliyopo Kihonda Airport. Usaili wa kujiunga na shule unaendelea. Piga simu namba 0745 998 877. Bila kusahau shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihumwa Dodoma. Nafasi za kujiunga na shule zipo. Piga simu namba 0719 821 562. Na kwa wakazi wa Mwanza, Fountain Gate Mwanza Secondary School inawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu ya msingi na wale wote wanaotaka kuhamia. Usaili unaendelea. Kwa mawasiliano piga simu namba 0749 210 007. Kumbuka, shule zote hizi za Fountain Gate zina mazingira mazuri na rafiki kwa wanafunzi. Mlete mwanao kwenye shule za Fountain Gate apate elimu bora na kuendelezwa kipaji chake. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.